Wengine hapa nawapa sign. Yaani ukishaona tu wewe uliingia kwenye mahusiano ndo kile kitu chako kinaanza kwenda chini. Mapema kimbia. Bado wewe ni mtoto, unatakiwa ukue. Ulikuwa unawahi kazini lakini toka mahusiano yameanza unachelewa. Huko karibia wanataka wakuandikie barua. Ulikuwa unapata pata AA, umeingia kwenye mahusiano sasa hizi ni C. Yaani A unaitafuta. Achana na hayo mahusiano. Kaa pembeni, kuwa single. Si ndio maana serikali inaambia wanafunzi wasome, waachane na mapenzi. Kwa sababu gani? Haya tuliyosoma ni maandiko matakatifu jamani, sio mawazo ya wasanii. Ni maandiko matakatifu yanasema mapenzi yana nguvu kama mauti. Kwa hiyo yanatakiwa yawe kwa wakati sahihi, usiingie kwa bahati mbaya. Na ndio maana ukiona umeanza sema bwana nataka mchumba, sasa hivi nataka mchumba, au mtu anakuja na kuapproach, bwana nataka mimi na wewe tuwe kwenye mahusiano, usikimbilie kusema ndio ndio. Siku hizi mnashangaza sana wakina dada, so cheap. Mtu anakutana tu na wewe barabarani, anakuomba namba ya simu, unampa, baadaye anakupigia, unamwambia sawa, tuonane sehemu fulani, unaenda mnaonana. So cheap. Kitu kizito kama hicho unachukuaje dakika 2? Kitu ambacho kinafananishwa na kifo. Hebu wewe jiulize. Kitu ambacho kinafananishwa na nini? Na kifo. Dakika 2 tu ushapata namba ya jamaa hapa, anaanza kukupigia. Unaanza kumtumia picha. Unaenda kwenye kitu ambacho kinafananishwa na kifo kwa dakika 2. Can you imagine? Alafu ukipigwa na kitu kizito unasema uliyataka mwenyewe. Sasa tunakutahadharisha mapema.